Halo, habari za muda huu. Lile shamba ambalo tulikuwa tukiendelea kuonyesha maendeleo yake ndio hili hapa linavyoonekana. Hizi mbegu chotara ambazo zina vichwa vikubwa, tazama kama unavyoona, hiki ni kichwa cha Haisani namba 33, lakini pia tuna Agwara namba 4 na namba 6. Ni vichwa vikubwa sana, na kama unavyotazama upande wa mbali kule ile ni alizeti ambayo ni mbegu ndefu. Lakini upande huu yenyewe ni alizeti ya mbegu fupi, lakini pia ni muda mfupi, na tayari inaonyesha dalili ya kukomaa, na takriban wiki 2 zijazo itakuwa tayari kwa ajili ya mavuno. Kwa hiyo ndugu zanguni, mjiandae kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya mwishoni mwa mwezi huu tunatarajia tuanze kuvuna. Kwa hiyo zingine zitawahi kutolewa, zingine zitafuatia, lakini itakuwa tukianza kuvuna tunakwenda hatua kwa hatua. Labda niwaonyeshe tu namna ambavyo alizeti imefanya vizuri. Tazama hiki kichwa. Ni kikubwa kweli kweli. Tazama jinsi ambavyo limeinama, yani hata ndege hawapati nafasi ya kutafuna. Na hii dalili inaonyesha kwamba kichwa hiki kimeshakomaa. Sasa kinabadilika rangi kutoka kijani na kuwa rangi ya njano, lakini pia itakwenda rangi ya kahawia, na ndipo itakuwa tayari kwa ajili ya mavuno. Lakini tukija upande huu wa pili, tuna ile mbegu aina ya rekodi ambayo yenyewe ni mbegu ndefu kama unavyoitazama, imerefuka kwenda juu kweli kweli, lakini pia na yenyewe imejitahidi sana, pia ina vichwa vikubwa. Utofauti wake tu ni kimo kwamba hii iko juu sana, unaona kama hiyo, angalia kama hii, angalia zile zingine. Tofauti na hii huko ambayo yenyewe ni mbegu fupi, kwa hiyo ina vichwa vikubwa. Kama unavyotazama, tazama hii hapa. Kwa kweli mambo ni mazuri, kwa hiyo tujiandae kwa hilo.